Tunamshukuru Mungu, mashindano haya yamefika hatua ya nusu fainali ambapo ilianza jana siku ya Jumamosi, nusu fainali ya kwanza ambapo alipita La Masia kuelekea fainali, na leo kulikuwa na mechi hapa kati ya timu ya Uliza Ustete na Kona FC ambapo pita. Kwa hiyo kwa muktadha huo fainali ni Uliza Ustete na La Masia ambapo itafanyika siku ya Ijumaa, public holiday, namaanisha 8/8 ndio itakuwa fainali. Mipango tunamshukuru Mungu, so far so good, mpaka sasa hivi ni mizuri. Mdhamini wetu kampuni ya Aquarian mpaka sasa hivi wameshatuhakikishia kila kitu kiko kama kilivyopangwa. Kwa hiyo wategemee tu mambo mazuri siku ya fainali. Kama tulivyoahidi mwanzo, mbuzi mnyama atakuwepo hapa na zawadi nyingi kadha wa kadha. Kwa hiyo niwasisitize wananchi wote wanaoishi viunga vya Mwanza, Ilemela na maeneo jirani, mjini Nyamagana, wapi, kila sehemu za Mwanza wasipate kukosa siku ya 8/8 hapa, wasiende popote, waje katika viwanja vya Sabasaba, kutakuwa na burudani za kutosha.
Mimi kwa majina naitwa Agustini Alexander, kiongozi lakini pia ni msemaji wa timu ya Uliza State FC. Leo tulikuwa na mchezo mgumu sana wa nusu fainali baina yetu na wenzetu wa mchezo umeanza vizuri, lakini ulikuwa mgumu kama walivyoona pande zote, lakini timu yetu kama inavyojulikana hapa mjini ni timu ambayo kwanza ina wachezaji wengi wazuri, lakini tumejipanga kimkakati. Mpira umeenda mpaka mwisho kwa sare ya 2-2 na Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kushinda kwa penalti 3-5 na tumeweza kufuzu kwa mchezo wa fainali. Kwanza kabisa michezo ni afya, pia michezo inafungua akili na ubongo, lakini pia nimefurahi sana hawa vijana wa Umoja, nimeona wengi ni vijana wadogo sana. Sisi wachezaji wetu kidogo umri umeenda, lakini tumefurahi kwa jinsi wanavyocheza, kwa jinsi wanavyojituma, wanatoa hamasa pia kwa wachezaji wengine ambao bado umri ni mdogo, waje wajiunge kwenye michezo. Kwa hiyo michezo inaondoa mambo mengi mabaya mtaani. Watu wanapopata fursa ya kufanya mazoezi wanajiweka sawa kimwili, lakini pia fikra zao zinakuwa zimebase kwenye michezo, inawaondoa kule kwenye mawazo mabaya ya pengine uvutaji wa bangi au madawa ya kulevya. Lakini wanapostiki kwenye michezo, nadhani wakiwa na viongozi wazuri kama sisi tulivyo na viongozi wazuri, nadhani tunaweza tukapata vijana sahihi sana katika wilaya yetu ya Ilemela. Lakini ni pia uongozi, hii michezo isiishie hapa. Kama kuna michezo zaidi na zaidi, mashindano zaidi na wayalete, kwa sababu yanaleta hamasa kwenye wilaya, lakini pia yanaleta umoja. Kama unavyoona mchezo unapoisha, watu wanashikana mikono, wanakumbatiana, inaleta hamasa na amani katika taifa letu na wilaya yetu.
Hii ni Tanzania Habari.